How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Bwana, kama mnavyomuona huyo ni mwanamuziki Harmonize pamoja na binti yake ambaye anaitwa Zuu. Wameamua leo kufanya shopping katika maeneo haya. Harmonize akiwa kwenye tabasamu pamoja na binti yake. Lakini jambo ambalo limeshangaza mashabiki wa Harmonize na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize ni pale ambapo Harmonize ameingia katika maduka haya na kufanya shopping na mtoto wake wa kike ambaye anaitwa Zuu. Harmonize ameingia peke yake pasipo na mpenzi wake, japo Harmonize sio kawaida yake kukaa muda mrefu hivi kuto kuingia kwenye mahusiano, lakini ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana na hii ni baada tu ya mwanamuziki Harmonize kuachia ngoma yake ya Single Again. Bila shaka wengi mmeona ngoma mpya ya mwanamuziki Harmonize, ni ngoma ambayo inazidi kutamba kweli kweli, ngoma inazidi kufanya vizuri kwenye platform zote. Wengi mnafahamu Harmonize ni kijana ambaye alitoka mikononi mwa Diamond Platnumz. Wengi walisema kwamba Harmonize hawezi kufika popote, walisema Harmonize atapotea, lakini Harmonize aliendelea kumwomba Mungu. Harmonize aliendelea kupambana kwamba atafika mahala ambapo yeye mwenyewe anataka. Lakini ukizungumza kuhusu Harmonize kwa wakati huu ni kwamba Harmonize ni mwanamuziki mkubwa tu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ukiangalia Harmonize tangu aondoke mikononi mwa Diamond Platnumz, no ni kwamba Harmonize tangu aanze game ya muziki wa Bongo Flava bila shaka ana album mbili. Albamu ya kwanza ya mwanamuziki Harmonize inaitwa Afro East ambayo nayo ilifanya vizuri kweli kweli, lakini pia Harmonize alikuja akaachia albamu yake ambayo inaitwa High School. Ni albamu ambayo ilifanya vizuri kweli kweli. Alipongezwa kwa kutoa albamu yake ya High School na watu wengi walitoa maoni yake, japo wengine walisema kwamba albamu haina mbele wala nyuma, lakini Harmonize hakukata tamaa. Na mwaka jana Harmonize alikuja na ngoma ambayo iliitwa Mwaka Wangu. Ni ngoma ambayo ilitamba kweli kweli, na tuliona hata watumishi wa Mungu waliipiga ile ngoma ya Mwaka Wangu kwenye makanisa yao. Na mwaka huu pia Harmonize anasema kwamba huu mwaka utakuwa ni mwaka wa mapinduzi kweli. Mashabiki na wadau mbalimbali watarajie kuona mziki mzuri kutoka kwenye lebo yake ya Konde Gang, lebo ambayo ina wasanii wawili, Harmonize mwenyewe, lakini pia Ibra naye ni kijana ambaye anafanya mziki akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize. Na hapa Harmonize amekuja bila msanii Ibra. Harmonize ameongozana tu na mtoto wake wa kike ambaye anaitwa Zuu. Na hii tumeona wasanii wachache ambao wanaamua kuwafanyia shopping watoto wao. Tumeona wasanii wengi hawafanyi hivi vitu kama hivi ambavyo Harmonize anavifanya. Harmonize ameamua amfanyie shopping mtoto wake wa kike, japo kulikuwepo na maneno mengi kwamba Harmonize huyu sio mtoto wake, sijui nini na nini. Wengi walisema hivyo kwamba Harmonize huyo sio mtoto wako, lakini Harmonize hajawahi kusema lakini Harmonize hajawahi kusema kwamba huyu mtoto sio wa kwake. Kwa hiyo Harmonize anazidi kumpenda binti yake ambaye anaitwa Zuu, na ndo kama mnavyoona hivyo Harmonize anazidi kutamba na mtoto wake anaitwa Zuu. Lakini pia mtazamaji, unaonaje kitu hiki ambacho Harmonize ameamua kukifanya siku hii ya leo? Harmonize kuja katika maduka haya kwa ajili ya kumfanyia shopping binti yake. Na ukiangalia Harmonize ameambatana na watu wengi sana, kuna mameneja wa Harmonize na wako hapa, lakini pia uongozi wa Harmonize uko hapa. Tuseme kwamba ni uongozi mzima wa Harmonize umeambatana ama umeongozana na Harmonize Kwa ajili ya kuja kumfanyia shopping binti yao. Na hapa ukiangalia walinzi ni wengi sana ambao wameambatana na mwanamuziki Harmonize, yani mabouncer. Mabouncer nao wako bega kwa bega na Harmonize ili kuhakikisha kwamba Harmonize hakuna kitu ambacho kitamdhuru katika pilika pilika hizi. Na ukiangalia mapapalazi, waandishi wa habari ni wengi sana katika eneo hili ambalo Harmonize amekuja na mtoto wake kwa ajili ya kumfanyia shopping. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Harmonize sio mwanamuziki ambaye hana nguvu. Harmonize ni mwanamuziki ambaye sasa hivi anahofiwa sana. Na ukiangalia baada tu ya Harmonize kuachia ngoma yake hii ya Single Again, kuna mashabiki na wadau mbalimbali walizungumza kwamba sasa hivi Harmonize amemzidi, yani amempita Diamond Platnumz kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na kuna jamaa mmoja ambaye alisema kwamba Harmonize haitotokea kumzidi Diamond Platnumz kwenye mziki wake, lakini ukiangalia kwenye platform, lakini pia kwenye big, ukiangalia kwenye platform Harmonize anaongoza kwa mauzo, lakini pia Harmonize anavunja rekodi katika mataifa mbalimbali kupitia ngoma zake. Na ukiangalia juzi Harmonize amevunja rekodi kupitia ngoma zake kupitia ngoma yake ya Single Again. Tuliona Harmonize kupitia ngoma yake ya Single Again, Harmonize alivunja rekodi Nigeria, lakini pia Harmonize alivunja rekodi Kenya, Marekani, Iceland huko Harmonize alivunja rekodi. Na ukiangalia haijawahi kutokea Tanzania, yani ukiangalia ni kwamba haijawahi kutokea mwanamuziki kutoka Tanzania akavunja rekodi kama ambazo Harmonize anazivunja sasa hivi. Yani Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye sasa hivi ni tishio kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na ukiangalia wengine wanasema kwamba sasa hivi Harmonize ni mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na hii ni baada tu ya muziki wa Harmonize kuendelea kufanya vizuri, lakini pia wadau mbalimbali kuendelea kumfuatilia mwanamuziki Harmonize. Na nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma anasema kwamba kiukweli nakupongeza Harmonize kwa kumpenda binti yako na kuamua kuingia naye shopping na kwenda kumfanyia manunuzi mbalimbali ya nguo. Naomba wasanii mbalimbali ama wanamuziki ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania wajifunze kwa mwanamuziki Harmonize. Japo wasanii wengi wanaona kwamba wakienda kuwafanyia shopping watoto wao ni aibu, lakini Harmonize muda mwingi sana amekuwa ni mwanamuziki ambaye anampenda sana binti yake na kuamua kuingia naye sehemu kama hizi kumfanyia shopping. Harmonize anachagua nguo hapo, anachagua nguo za kwake, lakini pia Harmonize anachagua nguo za binti yake. Na ukiangalia Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye amewapa heshima wa Makonde wote. Yani Harmonize ameipa heshima, amewapa heshima wa Makonde wote. Na Harmonize aliamua kujiita Konde Boy, japo zamani zamani, yani miaka imepita, miaka kadhaa iliyopita, zamani ukijiita Makonde ulikuwa unachekwa, lakini sasa hivi Harmonize aliamua kujiita Konde Boy. Yani Harmonize aliamua kublandi kabila lake la Umakonde. Sasa hivi kijana yoyote ambaye anatoka Umakondeni, Harmonize anasema kwamba huyu ndiye mwanamuziki ambaye amewaheshimisha wa Makonde wote. Yani huyu ndio mwanamuziki ambaye amewaheshimisha wa Makonde wote kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nisome comment za mashabiki hapa. Naona kuna comment ya jamaa anaitwa Johnny. Johnny kutoka Singida anasema kwamba kiukweli namuona Harmonize akiwa ndani ya duka akichagua chagua nguo za kwake, lakini pia akimchagulia mtoto wake. Ni mambo mazuri ambayo yanaendelea katika duka hili.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.